Ni sekta ambayo tunaitarajia kuwa na ukuaji mkubwa kwa sasa. Serikali inaendelea kuimarisha sekta hii ya biashara na viwanda nchini ili kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Katika kipindi cha miaka 5, serikali imefanikiwa kuimarisha sekta ya viwanda na biashara. Na katika kipindi hicho hicho jumla ya viwanda vipya 8447 vimejengwa na kuchangia kuzalisha ajira mpya 482,601. Kadhalika, mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa kwa mwaka 2019 ulikuwa kwa asilimia 8.5 ikilinganishwa na asilimia 8.05 ya mwaka 2018, sawa na ongezeko la asilimia 0.45. Mchango huo ni matokeo ya kuongezeka kwa shughuli za uzalishaji wa biashara katika viwanda nchini ambao umeendelea kuimarika na kukua vizuri zaidi. Kwa mfano, mwaka 2019 bidhaa za viwanda zilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 10.2 ikilinganishwa na shilingi trilioni 9.6 ya mwaka 2018. Ukuaji huu ni sawa na asilimia 5.8. Kadhalika, sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo nayo inaendelea kutoa mchango mkubwa sana katika pato la taifa kwa wastani wa asilimia 35 kwa mwaka. Kwa mwaka 2019-20, jumla miradi 304 inayohusiana na ujenzi wa viwanda imeweza kusajiliwa ambayo inatarajiwa kuongeza jumla ya ajira 11,793. Swala la Tanzania kuingia katika uchumi wa kati, wote mnakumbuka kwamba siku ya tarehe 1 Julai kwetu wa Tanzania ilikuwa ni siku njema pale ambako Shirika la Fedha Duniani lilipoitangaza nchi yetu kuwa Tanzania imeingia katika historia kubwa kwa kuwa miongoni mwa nchi 5 duniani zilizomudu kuingia uchumi wa kati kwa mwaka 2020 na 2021. Mafanikio haya yametokana na jitihada kubwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimamia sera za uchumi nchini, na ni matunda ya mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi zenye lengo la kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi imara inayojitegemea na uchumi shindani. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mafanikio haya yanaiweka nchi yetu katika ramani ya dunia kama nchi inayokuwa kiuchumi, na naomba nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyakazi, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara ambao pia nyie hapa mpo, wajasiriamali na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuiunga mkono serikali ya awamu ya 5 kwa hatua hii ya Tanzania kuingia hatua ya uchumi wa kati ya miaka 5 mapema zaidi kabla ya lengo la kufikia hatua hiyo ya mwaka 2025. Tujipongeze sisi wenyewe.
Wizara itaendelea kuwa karibu na wafanyabiashara wote nchini wakiwemo wadogo, wakati na wakubwa, na kuhakikisha kuwa kero mbalimbali hususan za kisera zinatatuliwa. Ninatoa rai na kuendelea kuzikumbusha halmashauri zote nchini kutenga maeneo ya uwekezaji katika viwanda ili iwe rahisi kwa wawekezaji kupata maeneo ya uwekezaji na kuandaa mwongozo wa kusimamia ujenzi na maendeleo ya viwanda nchini ili kuongeza ufanisi na ukuaji wa sekta ya viwanda na biashara nchini. Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na halmashauri tutaendelea kutenga industrial sheds, majengo ya kufanyia usindikaji au shughuli mbalimbali za viwanda kwa ajili ya viwanda vidogo na vya kati kama nilivyosema hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha mazao na bidhaa zote zinazozalishwa nchini zinapata masoko ya uhakika na endelevu, TanTrade tumeelekeza kuendelea kubuni na kuendeleza mifumo mizuri ya masoko kielektroniki itakayounganisha wazalishaji, wanunuzi, wafanyabiashara wa kila mazao, bidhaa na huduma ili kuimarisha mtiririko wa taarifa za kibiashara nchini.